Vipi mtazamaji wa Global TV, ni yangu matumaini ubuheri wa afya. Karibu tena kwenye Stories Town. Mtandao wa kijamii bwana umechafuka baada ya mwanadada Tunda, ama anaweza kusema one among the stars wa Tanzania. Hapa namzungumzia Anna Kimario maarufu kama Tunda, baada ya kupost caption ndefu ikionyesha na picha ya keki iliyoandikwa "I'm sorry", na inasomeka kama ifuatavyo: "I hate myself because I had the most honest, sweet and caring man I've ever known. If you can, please forgive me. I really need you in my life. I behaved like a child. I am ashamed of my behavior. Please forgive me. Your love is my inspiration. Please do not deprive me of the pleasure to be with you. I love you. I'm sorry." Kisha akamtag mpenzi wake Whozu, ambaye huyu ni mwanamuziki kutoka nchini Tanzania, ambaye nyimbo ambayo imemtambisha sana ni ile nyimbo ya Huendi Mbinguni na nyimbo nyingine baadhi ambazo zimeweza kumpaisha, na apart from that kuwa pia kwenye mahusiano na Tunda imeweza kumweka kwenye chati. Captions, baada ya caption hiyo bwana, comments za Bongo zikadondoka kama ifuatavyo. Mmoja akasema kazi hiyo, kumekucha. Mwingine akasema whoop, someone is in love and growing up of course, and others wakacheka, wengine wakasema watu na mahusiano yao. Wengine wamemponda na kusema kwamba Tunda la Whozu mambo, wakacheka. Wengine du, kweli mapenzi hayana mwenyewe. And so saying bwana, wasanii wengi wamekuwa wakiwa na mitafaruku kwenye mitandao ya kijamii, lakini wengi wamekuwa sana wakikana katika hilo, lakini Tunda inasemekana na kama ambavyo unaweza kuona yeye ameona tu ni bora ajishushe, mwisho wa siku aweze kuliweka wazi, hata kama mtu atamsema vipi, she doesn't care, ili mradi tu mahusiano yake yeye na mpenzi wake yaweze kukaa sawa. Kwako hii imekaaje? Eti kwamba umegombana na mpenzi wako, instead of you settling things with him or her, unakuja kutuandikia kwenye Instagram page yako na kumwomba msamaha. Kwako imekaa sawa ama unaona si sawa? Lakini ilhali ya hilo, kila mtu na maisha yake, you cannot judge a person, you never know anatafuta jinsi gani ya kuzungumza naye, brother anakaza. Kwa hiyo akaona isiwe shida, ngoja tu ni post ili aweze kujua kwamba nampenda, lakini vile vile I'm sorry. So bwana Whozu, forgive Tunda, you never know what might happen, labda kama mkatengana, lakini kwake kama ambavyo aweza kukwambia kwamba you are the only man ambaye unamjali, unampenda, hivyo basi anaomba msamaha kwako. So kosa si kosa, kosa kurudia kosa. In case alishakukosea mara nyingi, vile vile hata vitabu vya dini vinasema samia mara saba sabini. So saying just forgive na maisha yaendelee. Vile vile bwana, Instagram inaendelea kuchafuka kwa upande wa Zari the Boss Lady baada ya wiki hii bwana ni birthday ya Zari na amezaliwa 2 days ago. Ameweza kusherehekea siku yake kuzaliwa kwa furaha sana akiwa na marafiki zake, kwani ameweza kupost kwenye kurasa yake ya Instagram akionyesha akienjoy maisha na marafiki zake, wanawake kwa wanaume, wamevalia mavazi meusi, kuna muda mwingine amevaa vazi jeupe. Hivyo basi inaonyesha ni jinsi gani ambavyo she is so happy about her day. Wengi wameweza kumwish na kumtakia kila laheri, lakini vile vile ameendelea kupost picha zikimwonyesha ikiwa kwenye mitindo tofauti ya mavazi na kuonyesha kwamba anaendelea kuenjoy maisha. Kupitia gazeti letu pendwa la Risasi Mchanganyiko bwana, kwa mujibu wa ndugu wa mwanamama huyo mjasiriamali mwenye asili ya Uganda, husherehekea siku yake ya kuzaliwa kila Septemba 23 na mwaka huu alikuwa akitimiza umri wa miaka 39, huku mpango mzima ukiwezeshwa na mpenzi wake ambaye amekuwa akimficha kuhofia nyakunyaku, kama ambavyo unajua what people don't know they cannot attack. Aha. Kama mtaona hata kwenye mitandao yake ya kijamii aliweza kutupia picha mbalimbali zinazomwonyesha akiwa na chupa mbili kubwa za champagne na glasi moja mkononi akiwa kwenye moja ya hoteli za kifahari huko Afrika ya Kusini, yani South, kilisema chanzo hicho. Na siku moja kabla ya siku yake kuzaliwa, kupitia Instagram story yake, Zari aliachia picha ikimwonyesha akiwa nje ya mjengo na kuweka alama ya zawadi ya nyumba na kuandika, "Nimejizawadia mwenyewe nyumba." Mwanamama huyo aliwahi kukaririwa akisema kuwa anamiliki nyumba tano nchini Afrika Kusini na mbili kutoka nchini Uganda. She's such a woman of steel, kwani ni mwanamke ambaye sio tu ana kiki kwenye mitandao ya kijamii kwa kupendeza, lakini vile vile kama ambavyo Waswahili wanakwambia ardhi ni mali, ana ardhi yake vile vile, ana nyumba zake, magari ya kifahari, ana maisha fulani hivi amazing. That's why she calls herself Zari the Boss Lady. Na apart Tu kumbrag Zari, maisha yake tu yanaonekana jinsi gani ambavyo ana take care of her kids. Kama ambavyo unajua Zari ana watoto watano, watatu ambao ameachiwa na marehemu mume wake Ivan Don na wawili aliofanikiwa kuzaa na Simba wa Afrika Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Mwanamama huyu anaishi na watoto wake na kuwalea vile ambavyo ipasavyo, kama ambavyo watu wengi wanaweza kusema kwamba ni mwanamke shujaa, ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, kwani apart from owning different kind of companies, shule, ana own this organization ya kuweza kuwalea wadada ambao mwisho wa siku wanakuja kuajiriwa kama wafanyakazi za ndani, lakini vile vile anahusika kwenye mambo ya biashara na anajulikana si Tanzania, Uganda na Afrika Mashariki tu, bali hata duniani kwa ujumla. Nani asiyemjua Zari the Boss Lady? And so saying bwana, kupitia kurasa yake ya Instagram kama ambavyo nimeweza kuambia hapo awali, amekuwa akipost picha mbalimbali zikimwonyesha akifurahia maisha kutokana na siku yake kuzaliwa, lakini apart from that akiungana na ndugu jamaa na marafiki. Kama ambavyo tunajua kuna muda mwingine bado you need friends, friends to chill with, friends to talk to, friends to enjoy your ups and downs, lakini vile vile wakukupa moyo na kukwambia kama you can do it. At the end of the day unaweza ukawa mtu kati ya watu. Zari anaweza kuprove hiko kitu. E bwana, siku yenyewe ya sherehe bwana, King Bailey mwachie Zari atumie gari lake aina ya Rolls Royce Phantom lenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 kutoka kwenye nyumba wanaoishi hadi ukumbini huko Pretoria nchini South Africa. Ilikuwa ni sherehe maalum iliyomkutanisha na marafiki zake wa karibu tu ambao walimpa zawadi nyingi za thamani. Kama mtaona, hata wakati anaondoka kurejea nyumbani, aliweka picha yake akiwa ndani ya gari, zawadi zikiwa zimejaa tele. Ameweza kupost pia kwenye kurasa yake ya Instagram ikionyesha akiwa ndani ya gari akiwa ameshika maua na mazawadi mbalimbali akiwa pembeni yake. On my side I also love flowers. Na najiulizaga vijana wa kibongo mnakwama wapi? Yaani kwamba mtu upewi maua mpaka siku ya Valentine's Day au siku ambayo utaiaga dunia ndio utawekewa mashada kede kede. Jamani, hebu tubadilike. Muulize girlfriend yako anapenda nini ili uweze kumfurahisha. I was just kidding. I have nothing else to add kwenye stories of town. Kama bado huja subscribe channel yetu, tafadhali fanya hivyo. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. I go by the name Juju Dafa. Thank you for watching Global TV.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa. Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matrak. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.